Kunusurika jaribio la kubanduliwa mamlakani na madiwani, gavana wa Meru Kawira Mwangaza bado hana sababu ya kutabasamu. Mkazi mmoja wa Meru ameomba Rais William Ruto kuvunja serikali ya kaunti hiyo, hatua itakayomrudisha gavana Mwangaza na madiwani wote debeni kupata idhini upya kutoka kwa wapiga kura. Mwanahabari wetu Dennis Omondi anaripoti ni kwa nini hatua hii inaweza kuwa ngumu.
Jumanne na Jumatano wiki hii, bunge la Seneti liligeuka mahakama yenye mamlaka sawa na ile ya mahakama ya juu kwa ajili ya kusikiliza na kuamua kesi ya kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza.
Just like last time, the governor will appear on this podium taking the posture of an innocent and vulnerable victim of toxic masculinity, harmful patriarchy, gender stereotyping, political schemes. That's what our response tells you. It is back to "It Wasn't Me" by Shaggy.
One of the hardest part of my preparation for this case is how you prepare to respond to a lie, apart from saying, but it is a lie. It is not true. For example, you'll get a claim that somebody by the name Kathure Rukaria, James Karimi, Lady Ankatha are relatives of the governor. They simply are not her relatives. I mean, how much more do you say to that?
Madiwani 59 walimtaka gavana Mwangaza kuondolewa. Pamoja na naibu gavana Isaac Mutuma, viongozi hao waliaminika kupigwa jeki na vigogo wa kisiasa kutoka Meru, baadhi ambao Mwangaza aliwaangusha katika uchaguzi uliopita. Gavana Mwangaza alirejea Meru hapo jana kwa kishindo.
MCAs wetu walio nje, ninawakaribisha. Mimi bado ni mama wenu, mimi bado ni gavana wenu. Karibuni tufanye kazi kwa pamoja. MPs wetu wote, hata seneta wetu, hata CS wetu, nawaomba tufanye kazi kwa pamoja. Tosheka na ile Mungu amekupatia.
Kabla ya jogoo kumeza punje la mtama, mkazi Henry Muridhi amemwomba Rais Ruto kuvunja kaunti hiyo ili kuchochea uchaguzi mpya. Katiba ya Kenya na sheria ya serikali za kaunti zinaelezea mchakato huu. Rais anashikilia nafasi muhimu katika mchakato mzima. Anaweza kuvunja kaunti kwa sababu mbili, ya kwanza ikiwa ni dharura kutokana na migogoro au vita vya ndani, au pili katika hali ya kipekee. Tukitumia mfano wa Meru, mara rais akipokea ombi la kuvunja kaunti lililotiwa saini na asilimia 10 ya wapiga kura waliojiandikisha, atatuma ripoti kuhusu misingi ya kutaka kuvunjwa kwa kaunti kwa Baraza Kuu la kuangazia mahusiano ya serikali kuu na zile za kaunti. Baraza hilo likiridhishwa, rais atabuni kamati kwa idhini ya Seneti ili kuchunguza tuhuma hizo. Tume hiyo itafanya uchunguzi ndani ya miezi 3 ikiwahoji wote wanaohusika. Mwishoni mwa vikao vyake inaweza kupendekeza kuvunjwa kwa kaunti au vinginevyo. Rais atawasilisha ripoti hii kwa spika wa Seneti, na ikiwa maseneta wataidhinisha, kaunti ya Meru itafanya uchaguzi ndani ya siku 90 na mpangilio maalum wa kisheria utafanyika kuhakikisha shughuli za kaunti hazisimami. Lakini kina nani watachaguliwa kwenye uchaguzi mpya?
Everybody goes back to the ballot.
Including the senator and the women rep.
No, it is the senator, women rep are national offices. You see, senators don't sit in the village. They sit in town, isn't it?
Hata hivyo, Seneti ina uwezo wa kubatilisha hatua ya kuvunja kaunti kabla ya siku 90 kutamatika. Kaunti ya Makueni ilikaribia kuvunjwa kufuatia uhasama kati ya gavana wa kwanza Kivutha Kibwana na viongozi wengine waliochaguliwa, lakini hali ilidhibitiwa. Kwa sasa hakuna mfano wa kaunti yoyote iliyovunjwa. Dennis Omondi nikiripotia runinga ya KU.
Na mtazamaji, tunachukua pumziko letu la kwanza, lakini